Kuangazia mambo ya zoning hiyo sasa umeeleza ya ODM. Yeah. Na hatuko hapa tuwapigie debe. Sisi nia yetu ni moja kama ambavyo imetangulia kusema, kwanza tutakuwa timu moja. Na endelea ni kuleta umaarufu wa hivi vyama because it's important. Mwishowe nia yetu ni kwamba tuwe na wabunge wa kutosha kwa bunge lijalo la 14, muhula wa 14, wawakilishi wa counties vile vile. Na tukiona kwa mfano hapa tulipo, mimi hata na ndugu Riggy G tumeangalia tukaona Mohamed Ali huyu because ako timu yetu. Timu yetu sisi wana Wiper kwa mfano tunaona anaweza kupeperusha bendera ya ugavana wa Wiper Patriotic Front hapa Mombasa. Hiyo sio zoning, hiyo ni hali vile hali ilivyo. Tunaona huyu kijana ako sawa ya, na hako na umaarufu, haogopi, hawezi kununua uongo wote, ako tayari kuwa katika ule mstari kwa kuleta ukombozi pwani. Kwa hivyo hiyo sio zoning. Na nikamilishe kwa kusema kwamba hali ilivyo, mimi nilikuwepo wakati tulikuwa na muundo mpya. Kumbuka ndugu Raila na mimi tulikuwa CORD, aha, tukaja NASA, Musalia na Weta wakanaswa huko ndani ndani. Kama kuna mtu ambaye alielewa makusudi ya ndugu ambaye amelala, huku Ruto akikimbia kule kusema yeye atahakikisha sijui ODM ni kuiharibu kabisa through hiyo naita zoning hiyo na mambo mengine. Nataka nazungumza hayo leo, tazungumza pengine kwa mkutano wa hadhara Tononoka kwamba huku tukimwenzi Raila Odinga hatuna budi ila kuhakikisha kwamba yale makusudio na mafikira yake ya kuleta ukombozi wakati ndio sasa. Kwa hivyo sisi tutauliza wana ODM hapa pwani ambao tayari ni kama wamesambaratika hapa, viongozi sio wananchi, wale wafuasi sugu wa Raila, kumbukeni ni mimi na Raila miaka hiyo 15, na tutahakikisha kwamba nyinyi hamtabaki yatima. Tuko.
Kabla ya mwenzangu Kadra kuja na swali tofauti.
Maybe niseme mambo ya hii ya zoning inaleta shida kati ya UDA na ODM kwa wale ya ODM wanaona wakimezwa watapata matatizo. Tena unajua William Ruto watu wengi wa mimi na watu ya mlima tumuunge mkono, alafu tugeuka akatupiga akatuchenga. Sasa hata wale watu ya ODM wako na wasiwasi.